Vipi lakini hali yako unaendeleaje?
Yaani sasa hivi naendelea vizuri. Maanake ilikuwepo mwanzoni, nilikuwepo naona hata kwa mfano nikavaa nguo naona kama kuna vitu vinatembea tembea kwa ndani, yaani kama kitu kama kuwashwa fulani hivi, lakini tangu nimetumia hiyo hali imekaa.
Mm. Mm. Mm.
Na vile vile nilikuwa nilipoanza kutumia dawa, nilikuwa kichwa nikimeza ile dawa ya kuchemsha, kichwa kinaniuma, lakini sasa hivi siku za tatu za mwanzoni, lakini sasa hivi
Mm. Mm. Saizi hamna hiyo kitu.
kimeisha. Nilikuwa hata kujifunga nguo hivi, yaani nikijifunga nahisi kama kuna kitu yaani kinawasha kwa ndani.
Kama unajifunga nguo
Yaani kwa mfano kitenge nikijifunga, yaani nahisi kama kuna vitu yaani kama kuna ndani kama allergy fulani hivi, kuna kama nawashwa fulani, lakini sasa hivi hapa
kitenge hivi au kanga. Da, unaishi sehemu gani?
naishi salama Mbagala.
Wapi? Mbagala. Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako unaona umepata mafanikio kwa asilimia ngapi?
Yaani naona yaani kama 50% hivi kama kuna mafanikio, kwa sababu mimi sijaanza kutumia dawa zozote.
Mm.
Nilipojihisi tu kusema na hii huu ugonjwa, nilikopo nimeingia kwenye TikTok ndo nikaona hizi nani zako.
Mm. Mm.
Nikasema sijui nikipata hela nijaribu tena, na hakuna mtu yoyote ambaye anafanyaje anajua, kwa sababu nilipata mchumba ananiambia nataka nikuoe, nikaambia sawa, akaniambia inabidi tupime, nikaambia sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana nilikuwa kipimo, nikapima nikakuta majibu sio.
Mm.
Yule mwenzangu akaniambia mbona mbishi kwenye kupima? Nikamwambia hamna, nitapima tu. Nilipojiona vile nikaingia kwenye mtandao nikaamua baada majibu yameshatoka vibaya, bora tu nije huko nije kuanza process za dawa.
Mhm. Kwa hiyo mchumba bado mnawasiliana au
Yaani tunawasiliana,
mm. Ana nia kweli ya kuleta mahari?
anania kabisa, kwa sababu ameniambia yaani tukishapima tu, yaani sasa hivi tunaishi, lakini namwambia mimi tumie nini? Tutumie kondomu. Yeye anasema kondomu siwezi, nikamwambia mimi siwezi nikawasiliana na wewe hivi hivi. Akaniambia sasa sababu gani unakuwa mbishi kutokupima?
Hello, nzuri, hali yako? Mm. Bernard, nipe muda kidogo kama dakika 7 hivi 8.
Ananiambia mbona unakuwa mbishi kutokupima? Nikamwambia tutapima tu wakati ukifika. Ananiambia wakati huo lini?
Mm.
Naambia tutapima tu.
Mm. Wewe mwenyewe una lako rohoni. Nasema mwenyewe una lako rohoni.
Na langu rohoni.
Okay. Kwa hiyo ukiwa mzima mheshimiwa yuko tayari kupeleka kufuata utaratibu wa ndoa, si ndio?
Yaani ikisha kuwa mzima tayari nikiuwepo na uhakika 100% ndipo nitamwambia twende tukapime mpaka nijue afya yangu imekaa vipi.
Mm. Mm. Mm-mm. Swali langu ni hivi, yeye yuko tayari 100% kuoa akigundua we ni mzima? Ndio swali.
Iko tayari.
Yuko tayari? Okay. Subiri kidogo.